Sema madhabahu. Madhabahu ya miungu ya ukoo. Sema madhabahu ya miungu ya ukoo. Au andika madhabahu ya miungu tu. Madhabahu ni roho inayosimamia maisha ya mtu, mwanzo wa maishani mwake mpaka mwisho wa maishani mwake. Semeni. Hii ni roho inayosimamia. Sema ni roho inayosimamia maisha ya mtu toka mwanzo wa maishani mwake mpaka mwisho wa maishani mwake. Mwanadamu yoyote ana A up to Z. Semeni.
Amen.
Unaanza hatua moja mpaka hatua ya mwisho. Semeni. Mpaka siku ambayo unasema wananiweka kaburini. Semeni. Maanake kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa nini? Iko madhabahu ya ukoo. Ni madhabahu ya nini? Ya ukoo ambayo inakusimamia. Unanielewa vizuri? Naomba nisikilize, naomba nisikilize. Madhabahu ya ukoo ni nguvu inayorithisha mabaya kutoka kwa baba, kwa babu, kwa bibi, kwa mama kwenda kwa mtoto. Ni nguvu inayorithisha mabaya, ni nguvu inayorithisha nini? Mabaya kutoka kwa baba, kutoka kwa bibi, kutoka kwa babu, kutoka kwa mama, kutoka kwa jomba kwenda kwa mtoto. Neno madhabahu ni neno la kibibilia, ni neno la kiimani. Sema ni neno la kiimani. Kwa Kiswahili cha kawaida inaitwa nasaba. Unanielewa? Inaitwa nini? Nasaba. Hata wanasayansi wanaamini kuna urithi ambao unatoka kwa baba kwenda kwa nani? Kwa mtoto. Hata wanasayansi wanaamini. Wanaelewa? Kuna kitu kimoja kwa wanasayansi kinaitwa inheritance. Inheritance maana yake ni kitu kinachorithi kutoka kwa baba kwenda kwa nani? Kwa mtoto. Wanazuri. Hata wanasayansi wanaamini. Ndio maana ukienda hospitalini wanakuambia huu ugonjwa sio ni wa baba, sio hauko kwenye ukoo. Wanazuri. Kuna kitu kimoja cha kibiolojia inaitwa inheritance ambacho wanaamini kabisa kuwa ni urithi ambao mtoto anaweza akaupata kutoka kwa nani? Kwa baba. Wanazuri. Unaelewa vizuri? Ndio maana ukianza kuangalia, kwa mfano, ukianza kuangalia Mungu aliweka urithi kutoka kwa mtoto, kwa baba kwenda kwa nani? Ndio maana Roho wa Mungu aliye ndani yako anaweza kaingia kwa mtoto wako. Bwana nzuri, akili ulionayo wewe inaweza ikatoka kwako ikaenda kwa nani? Mema unayoyafanya wewe yanaweza yakatoka kwako ikaenda kwa nani? Mungu aliweka kitu cha urithi. Bwana nzuri. Ndio maana Mungu aliyemwabudu Ibrahim ndio Mungu aliyemwabudu nani? Isaka. Ndio Mungu aliyemwabudu Yakobo. Sasa siku zote shetani ana tabia kimoja hivi, anachukua positive ya Mungu anaigeuza kuwa negative. Unaelewa? Wakati Mungu ameweka mema kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto, shetani ameweka mabaya kutoka kwa baba kwenda kwa nani? Unaelewa vizuri? Kwa sababu shetani ameweka mabaya kutoka kwa baba, kutoka kwa mababu kwenda kwa mtoto. Ndio maana leo nataka tukayavunje kwa jina la Yesu. Nataka tukayaamuru yaondoke kwa jina la Yesu. Nataka tukayavunje kwa jina la Yesu aliye hai. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Unanielewa? Say amen. Na leo nitakwambia kanuni za kuvunja madhabahu ya miungu ya ukoo. Sema madhabahu ya miungu ya ukoo. Sema madhabahu ya ukoo. Ni adui wa ndani. Sema ni adui wa ndani wa maisha yako. Ni adui wa ndani wa ndoa yako. Ni adui wa ndani wa biashara yako. Ni adui wa ndani wa elimu yako. Ni adui wa ndani wa familia yako. Unanielewa? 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 Madhabahu ya ukoo. Say amen. Sasa mwingine anasema kwani kivipi? Nisikilize. Kanuni ya Mungu, sema kanuni ya Mungu. Kila ukoo unapoanza, Nendeni mkazaliane. Semeni. Anazaa, anazaa, anazaa. Kanuni ya kibiblia, mtu yoyote anapoanza jambo lolote anaanza na Mungu au anaanza na shetani. Unaelewa? Ndio maana kibiblia, wakati mtu yoyote alivyoanza na Mungu, alivyoanza na nani? Na Mungu, alijenga madhabahu. Alijenga nini? Madhabahu. Alijenga madhabahu. Manake ni alama. Madhabahu ni alama ya Mungu wa kweli. Manake kama baba zetu na babu zetu na babu zetu walianza na Mungu, manake kwenye ulimwengu wa leo tunasimamiwa na ile madhabahu ambazo za mababu yetu. Lakini babu zetu na babu zetu hawakuanza na Mungu, walianza na waganga wa kienyeji, walianza na miungu, walianza na matambiko, walianza na kumwaga damu za ng'ombe, walianza na kumwaga damu za kunguru, walianza kumwaga damu za mbuzi. Hizo kwenye ulimwengu wa roho zimesimama, na leo nataka tuzivunje, tusimamishe damu ya Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Yesu. Uko tayari damu ya Yesu isimame? Uko tayari damu ya Yesu isimame? Uko tayari damu ya Yesu isimame? Hebu tikisa mabegani, unaelewa? Sikia, tunapoanza. Halo? Nisikilize, sema miungu ya ukoo inatenda kazi kupitia jina ukoo wako. Ndio maana jina ukoo wako halifi. Wana nzuri. Mimi naitwa Joshua Mwijengo. Semeni. Nitakufa mimi lakini sio Mwijengo. Wana nzuri. Mtoto wangu atazaa mtoto. Wana nzuri. Anaweza akamwita Michael Milako Joshua. Milako akamwita Milako, akamwita Michael Milako Mwijengo. Semeni. Milako atakufa, Milako atazaa mtoto. Wana nzuri. Lakini kina Mwijengo imesimama. Maana yake ile kina Mwijengo ni alama ya ukoo. Semeni, ni alama ya nini? Ya ukoo. Lakini sijajua kina Mwijengo walianza na nani. Kama walianza na shetani, maana yake mabaya itaifuata kina Mwijengo mahali popote wanapokwenda, wasipokuwa na akili ya kuvunja hii madhabahu. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Nuhu akamjengea Bwana nini? Akatoa kila mnyama aliye na katika kila ndege aliye, akavitoa sadaka kuteketezwa juu ya nini? Na nisikilize. Wakati Nuhu ameshuka kwenye safina, ameshuka kwenye nini? Kwenye nini? Itikia kwenye nini? Kitu cha kwanza anajenga madhabahu. Anavyojenga madhabahu, maana yake anamhitaji Mungu asimamie uzao wake. Anamhitaji Mungu, maana yake kutoka kwa Nuhu pale, ukiangalia uzao wa Nuhu ndio anazaliwa Ibrahimu, ukiangalia uzao ule ndio anazaliwa Yesu, kwa sababu Ibrahimu Nuhu alijenga madhabahu. Sijajua wewe na mimi babu zetu walijenga madhabahu ya aina gani, sijajua. Unanielewa vizuri? Nuhu alijenga madhabahu. Katika Nuhu ndio wakatokea wakina Shemu, semeni wakina Harani, si sawa? Wakatokea pale. Wana vizuri? Wakatokea pale, wakazaliwa katika Shemu, ndio akazaliwa Tera. Wana vizuri? Kwenye uzao wa Shemu, Tera ndio akamzaa Ibrahim. Wana vizuri? Ndio maana ukianza kuangalia Mungu alitembea na Ibrahimu kwa sababu mwanzilishi wa ukoo alijenga madhabahu. Hata kama baba yake katikati ipotezana, ile madhabahu ikapiga kelele ikasema, wewe rudi huku, rudi huku, rudi huku, rudi huku, rudi huku, rudi huku. Leo nataka nikwambie madhabahu za ukoo zinyamaze kwa jina la Yesu, zinyamaze kwa jina la Yesu, zinyamaze kwa jina la Yesu, zinyamaze kwa jina la Yesu. Yuko wapi ambaye uko tayari kufunguliwa kwa jina la Yesu? Sema jana tena. Kwa hiyo sema madhabahu ya ukoo ni adui wa ndani wa maisha yako. Yaani sasa tumefunga mlango pale, tumefunga mlango, sio? Kati hapo kuna mtu anatusumbua nje na anatusumbua ndani. Yupi tutaanza naye? Sema yupi tutaanza naye? Yupi tutaanza naye? Kabla hujawapiga wachawi, anza na madhabahu ya ukoo. Kabla hujavunja na kuteketeza warozi, anza na madhabahu ya ukoo upande wa baba yako na mama yako. Leo nitakupa kanuni ya kwanza na hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Wangapi wako tayari kwa jina la Yesu aliye hai? Wangapi wako tayari kwa jina la Yesu aliye hai?
Sema ehe. Sema ehe. Sema jana unaelewa? Sema madhabahu ya ukoo. Sema madhabahu ya ukoo. Wakati kwenye madhabahu ya ukoo, kwa mfano, sema kwa mfano. Kwa mfano. Sema ni kwa mfano tu. Sema kabila la Kinyakyusa, sema kabila la Kinyakyusa. Lianza na mtu huyu? Sema tena. Sema tena. Ndio maana ukiwachukua Wanyakyusa hapa wana tabia za kufanana. Simama mzee wa kanisa, mzee wa kujinyonga. Wahe. Unapoongelea Wahe, unapoongelea nini? Wahe walianza na mtu huyu. Kama Wahe wangeanza na Mungu, wangeanza na nani? Ungewaona Wahe wote wangekuwa na Mungu. Lakini mwanzilishi wa Wahe inawezekana alienda kwa mganga mwenye hasira, akajenga madhabahu. Ndio maana Wahe wote wana hasira, wanajitundika juu. Kasoro waliokoka peke yako, kasoro wazee wa kanisa peke yako, kwa sababu Wahe wote ni mama mmoja baba mmoja. Wewe umeokoka. Wewe umeokoka. Ndio maana ukimchukua mwe asiyokoka, ukiwatandika hapa utakuta wote wana hasira mpaka okoke. Akishaokoka utashangaa ni tofauti na wenzie, kwa sababu ile madhabahu ameshapunguza spidi, amesema sikutaki na mhitaji Yesu Kristo. Ameshapunguza spidi, anaiambia ile madhabahu, kuanzia leo sitaki usimamie maisha yangu, kuanzia leo sitaki unihusishe mabaya. Bwana mzuri, kuanzia leo sitaki. Sema madhabahu. Sema madhabahu. Sema madhabahu. Sema madhabahu. Peperusha mkono wako juu. Sema madhabahu. Ni nguvu inayosema mabaya juu ya maisha ya mtu kila siku. Yaani ni nguvu inayosema mabaya. Ni nguvu inayosema nini? Ni nguvu inayosema nini? Ni nguvu inayosema nini? Ndio maana ukiingia kwa Mungu unaposema hii ni madhabahu ya Mungu, manake madhabahu ya Mungu inasema mema juu yako kila siku. Madhabahu ya ukoo inasema mabaya kila siku. Mabaya kila siku. Leo nataka tuiambie madhabahu ya ukoo isiseme mabaya kila siku, inyamaze kimya. Sema madhabahu ya ukoo, sema madhabahu ya ukoo. Uwe bubu kwa jina la Yesu. Sema uwe bubu kwa jina la Yesu. Usizungumze mabaya juu yangu, usiseme mabaya juu ya ndoa yangu, usiseme mabaya juu ya familia yangu, usiseme mabaya juu ya watoto wangu. Sema nyamaza kimya. Sema ehe. Naomba nisikilize. Nisikilize. Na uandae maswali yote yanayokusumbua juu ya madhabahu. Peperusha, nisikize kwa makini, uniulize swali lolote linalohusu madhabahu. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Sema ehe. Sema madhabahu ndio yanakuwekea kikomo cha maisha yako katika mema. Madhabahu ya ukoo yanakuwekea kikomo cha furaha, yanakuwekea kikomo cha kumiliki pesa, yanakuwekea kikomo cha kumiliki uzima, yanakuwekea kikomo cha kumiliki baraka, yanakuwekea kikomo. Bwana vizuri. Ukisoma Biblia inakwambia limitation power is the source of the altar of generation. Yaani madhabahu ya ukoo ndio chanzo cha kuwa na kikomo. Kwa kana nini? Kikomo. Sikia. Sikia. Kwa mfano mtu amenifunga kamba, sio sawa? Amenifunga nini? Kamba. Wewe, mbona mawenge? Oh. Fungia. Nisikize vizuri, sema ehe. Ndio maana usiende hata kama umepewa milioni 10, usiende kufanya biashara pamoja na madhabahu ya ukoo. Unanielewa vizuri? Nisikize vizuri. Yamenifunga limitation nini? Limitation nini? Power. Yamefunga. Achia hapo. Wewe acha mawenge. Nafanya biashara. Nafanya nini? Pamoja na madhabahu ya nini? Itikia, madhabahu ya nini? Mbona umegoma wewe? Madhabahu ya nini? Ya kina Mwijengo. Nielewa vizuri. Alafu inafika baadaye naendelea. Hata kama umenuna isikia tu, hata kama hutaki kuinia hata macho asaidie kuona. Unaendelea.
Sijui. Hivi unanielewa? Kwa hiyo natamani niende mbele. Kinachoniumiza sio wachawi, kinachoniumiza ni madhabahu ya ukoo wangu. Kwa kabla sijawashambulia wale, lazima kwanza niruhusu kamba ifunguke. Kamba ifunguke kwenye miguu yangu, semeni. Kamba ifanye nini? Ifunguke. Nikishavua hii kamba, niko huru kwa jina la Yesu. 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 Naona watu wamenuna. Mwambie utakuja kuelewa tu ukizeeka.
Amina.
Halo? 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 Mwambie utakuja kuelewa ukizeeka. Yaani usifahamu uelewe. Kwa mfano kwenye ukoo, semeni. Semeni. Mpinzani wa ndoto yako ni madhabahu ya ukoo wako. Ndio maana ukijiangalia ni mtu ambaye una talent kubwa sana. Ukijiangalia ni mtu ambaye unajiona unaenda kufanya vitu vizito sana. Lakini unaangalia mwako unaenda hakuna kinacho. Maana yake ile madhabahu ya ukoo. Peperusha mkono wako juu. Sikia. Sikia. Sema jani unaelewa? Sema jani unaelewa? Sema jani unaelewa? Madhabahu ya nini? Madhabahu ya ukoo ndio yanafanya mambo yako yachelewe. Nani nyumbani kwenu amefanikiwa? Nani nyumbani kwenu ameinuka? Wana nzuri? Nisikize, peperusha mkono wako juu. Ndio maana kwenye madhabahu ya ukoo, naomba unielewe vizuri, ni mfano tu, usinifikirie vibaya. Toka ukoo umeanza, waliolewa sana na wanaume, aliolewa sana na wanaume, mwenye cheo ni mwenyekiti. Naomba nisikilize. Ni nani? Naona watu wamenuna. Ni nani? Mwenyekiti. Naona wanielewe. Ni nani? Yaani ile madhabahu ya ukoo imeruhusu mabinti yao ni marufuku kuolewa na mtu tajiri. Ni marufuku kuolewa na mtu mwenye mafanikio. Unamkuta mtu ana kila kitu, anakupenda, I love you, I love you too. Alafu madhabahu kwamba wewe unatusaliti. Unanielewa vizuri? Wana vizuri? Kwamba unatusaliti. Tikisa, tikisa, mwambie jirani mwambie jirani hebu elewa tu, elewa tu, mwambie elewa tu kidogo. Mwambie elewa tu kidogo. Mwambie elewa kidogo. Ukimwona na usingizi mpe pipe, mwambie elewa kidogo tu. Kwa hiyo yeye madhabahu unashangaa yule mtu anaweza akafanikiwa kukuoa kweli, lakini ile madhabahu pande wa baba yako na mama yako inakataa kuishi na mwanaume. Unashangaa mwanaume amepagawa. Unashangaa mwanaume anafanya mambo ya ajabu. Yaani wasema jamani, bora tu nitoke. Ukimkuta yule ambaye ameandika kwenye nasaba ya ukoo wake kama ni mlevi, mnatulia tuli, hakuna purukushani. Hakuna. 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 Hakuna nini? Sikiliza. Sikiliza. Mwambie jirani yako, usifanye jambo lolote kubwa ukiwa na madhabahu ya ukoo wako. Mwambie tena. Mwambie tena. Zungumza naye tena. Mwambie tena. Sikia. Unaweza ukasoma kwa ukafanikiwa, lakini madhabahu ya ukoo yakasema wewe ukipata kazi utainuka. Yakashikilia vyeti vyako kwenye ulimwengu wa nini? Ukiona kupeleka vyeti una GPA nzuri sana. Una nzuri, GPA nzuri sana, lakini kila unakokwenda upati kazi. Kila unakokwenda upati kazi. Maana yake madhabahu ya ukoo inasema wewe unaenda wapi? Ndio pili, maana yake imesimamia maisha yako. Imesimamia nini? Leo nataka nikwambie, acha Yesu asimamie maisha yako. Acha Roho Mtakatifu asimamie maisha yako. Uko tayari Yesu asimamie maisha yako? Uko tayari Yesu asimamie watoto wako? Uko tayari Yesu asimamie? Sema amen. Elia alikuwa ndani ya Yohana Mbatizaji? Alikuwa ndani. Kwa nje wanasema ni Yohana, kumbe rohoni ni nani? Ni Elia. Kwa unaweza ukamwona mtoto wako kumbe ni babu yako aliyekufa. Haleluya. Maana madhabahu imemlisisha mabaya. Leo lazima tuivunje kwa jina la Yesu. Tuivunje tusivunje? Tuivunje tusivunje? Uko tayari kuibomoa hiyo? Uko tayari kuiangusha? Uko tayari kuiteketeza? Uko tayari kuichoma moto? Sema amen.
Jirani unaelewa? Sema jirani unaelewa? Nisikilize. Sema madhabahu yako. Haiogopi wewe ni unaitwa prophet. Unajua? Haiogopi wewe unaitwa nabii. Haiogopi wewe unaitwa kuhani, semeni. Haiogopi wewe unaitwa nani? Sikiliza. Kwa mfano kwenye madhabahu yako, kwenye madhabahu ya nini? Kuna madhabahu ya uzinzi. Sema uzinzi. Mbona watu wameniona? Sema uzinzi. Wakina Mwijengo wakajengeka huko na wanawake wengi, wakajengwa huko. Wakawajengea watu wengi huko. Wana vizuri? Unapiga injili, unaenda. Afu madhabahu wewe mbona ufanye tabia zetu? Yanaongea. Naona watu madhabahu yanazungumza, Ufunuo 16:7 yanazungumza, mbona ufanye tabia zetu? Madhabahu yanazungumza. Wewe Joshua Mwijengo, mbona ufanye tabia zetu? Si tabia zetu huku ni kuminyaminya tu wake za watu. Naona watu wamegoma kuitikia. Wewe Joshua, sisi tabia zetu huku ni kushikashika tu wanafunzi manyonyo. Naona watu wamegoma kuelewa hawa. Naona watu wamegoma kuelewa. Nikasikia madhabahu ikisema, nikasikia madhabahu. Nikasikia madhabahu. Leo nataka usikie madhabahu ya Bwana, sio ya Mungu. Nataka usikie madhabahu ya Yesu Kristo, wala sio madhabahu. Naona watu wamegoma kuitikia. Sema fire, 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 fire. Sema Mbona umeacha tabia zetu wewe? Unatumia jina letu afu hutaki tabia zetu. Wewe tutakuadhibu. Haleluya. Unashangaa baba mchungaji anachunga kondoo na anahudumia kondoo. Naona watu wamegoma kuitikia. Yaani kote kote baba mchungaji anatoa huduma ya rohoni na mwilini, kote anatoa huduma. Naona watu wamegoma kuitikia. Lakini unamwambia, unasemaje? Yule baba akiwa madhabahuni yuko, lakini akitoka usicheze kwenye anga, manake sio yeye. Angalia madhabahu ya kwao. Baba yake alitulia sana, ilikuwa na wake 6, ndio baba yake alitulia. Na ubaya wa roho inavyoenda kutoka parent to offspring lazima idabo, sio? Kama baba alikuwa na watu watatu, manake huwa awe 6, sio sawa? Ndio maana unabaki unajiuliza kama ni udhaifu, ulisema na mmoja, ukasema unamtaka mrefu shingo, umempata, unahangaika nini? Hivyo ndio vizuri eh? Maanake kama ni udhaifu wa kimwili basi ungetulia na kamoja, wanae vizuri. Unashangaa unadandia pikipiki, bajaji, unadandia, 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 baadaye unakuja kudandiwa mwenyewe na visivyojulikana. Maanake ni roho, wanae vizuri. Ndio maana unaweza ukaitwa askofu, ukaitwa nabii, ukaitwa kuhani, lakini tabia ya ukoo wako bado unayo, maana hujaivunja hii madhabahu. Unashangaa unatembea nayo, unashangaa unatembea nayo, unashangaa unatembea. Hebu pepo sema unaelewa wewe? Sikiliza, peperusha mkono wako. Mwambie usiolewe na madhabahu ya ukoo wako. Unaweza ukampata mwanamke mzuri sana, umbo namba 8, ana sifa zote za kuitwa mwanamke, lakini madhabahu ya ukoo wako hayaruhusu kuwa na mke huyu. Mke wako ana miaka 30, unaenda kufanya mchepuko wa miaka 50. Naona watu nielewe. Yaani akimchukua mke wako na mchepuko hapa, yaani mke wako anamwambia shikamoo mchepuko. Hivyo ndio vizuri eh? Naona watu wamegoma. Kibibilia mchepuko inabidi awe mdogo kuliko mke wako kibibilia. Naona watu wamegoma. Yaani kama mke wako ana miaka 50, ana miaka 30, ana miaka 20, basi mchepuko ana miaka 12 hapa. Ukikamatwa na serikali utajuaga mwenyewe. Mimi nakufundisha tu. Unaelewa vizuri? Sasa unaweza ukachukua mchepuko, yaani akisimama na mke wako hapo, mke wako ni mzuri kuliko nani? Yaani mpaka mke wako anasema bwanangu, umeniaibisha. Bwana angekuwa mzuri kuliko mimi. Yaani haimuumi kuchepuka, inamuuma. Umeenda kuchukua jitu likubwa kichwa kama spika ya bezi, inamuuma. Kwa nini umefanya mchepuko na huyo mtu? Semeni leo lazima tuivunje madhabahu kwa jina la Yesu. Lazima tuivunje madhabahu kwa jina la Yesu. Uko tayari?
Amen. Ukifanikiwa kuvunja madhabahu ya ukoo, wa nje hawana mamlaka juu yako. Unaelewa vizuri? Sikiliza. Watu wengi wanaona, sikiliza. Peperusha. Unaona wanaume wachukia. Mwanamke unaweza kuolewa na mwanaume. Anajua, yani anajua nywele zimechakaa na kupa hela. Piko imeisha na kupa hela. Lipstiki anakupa nini? Unataka kurefusha makucha? Hela. Lakini madhabahu ya ukoo wako hayaruhusu kuwa na mwanaume mmoja. Unashangaa mtu anayekushonea kiatu ndio unadanga naye mwanangu. Maana watu wanataka kunielewa. Unaona hajanielewa? Yaani mume wako amekununulia gari kabisa, una drive. Afu fundi wa pancha ndio unatoka naye. Fundi wa nini? Fundi wa nini? Yaani mpaka mume wako anakuambia, yaani fundi. Fundi. Hujanielewa vizuri. Unaweza ukadanganya na fundi wa bomba. Yaani anakuja kutengeneza bomba nyumbani kwako pale. Ukadanga? Yaani kwa sababu madhabahu ya ukoo wako hayaruhusu wewe uwe na mume. Ukiona uwezo ukawa na mume mmoja, sio wewe, ni madhabahu ya ukoo. Fuatilia wake waliozaliwa kwenye ukoo wako hawakuwahi kutulia kwa na mke mmoja. Fuatilia, fuatilia, utapata jibu. Hivi unanielewa vizuri? Unaelewa vizuri? Unashangaa sasa wewe unaanza kusema mimi nataka ni usijinyonge. Leo nitakufundisha kanuni za kutoka hapo. Leo nitakufundisha kanuni. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Sema niko tayari. Sema jana unaelewa? Sema jana unaelewa? Akasema ivunje hiyo madhabahu usiku wa manane. Kanuni ya kwanza ya kuvunja madhabahu ya ukoo. Kanuni ya kwanza. Nimalizie. Uliza maswali yote. Leo nataka tukaombe. Kabla hujaandika kanuni, andike hivi. Andike hivi. Nikivunja lazima nijenge. Sema tena. Hata kama usiposema, sema tena. Sema tena. Watu wengi wanavunja madhabahu afa wajengi. Yaani sawa sawa umetoa miti kwenye shamba afu hujapanda. Utavuna? Utavuna? Ukitoa miti lazima upande. Si sawa? Sasa kanuni ya kufanikiwa katika Biblia, ukivunja lazima ujenge. Mwambie tena, ukivunja lazima ujenge. Mwambie tena. Mwambie tena. Njoo, njoo, njoo. Roisi, njoo mwanangu, nimekuandalia kiti mbele hapo. Wajua mwanangu makini sana kusikiliza wewe somo. Maka nikienda huko naye yupo, nimwandalie kiti pale pige. Maka namuumiza shingo. Piga makofi. Yuko makini sana mtoto wangu. Piga makofi mengi. Yuko makini, kiti hiki hapa. Nisikusumbue kwenda hivi. Kuna watu wanamziba kule. Peperusha mikono. Sema amen, sema amen. Kama mbele hapo uniangalie vizuri. Sema nikivunja lazima, nikivunja lazima, nikivunja lazima, nikivunja lazima, nikivunja lazima, nikivunja lazima, nikivunja lazima. Mwambie pokea neno hilo kwa jina la Yesu. Sema ehe. Safina. Nyumbani kwa nani ana milioni 10? Milioni 200 nani yuko naye? Njoo. Eh? Wewe unaenda wapi? Naona watu wanielewe. Mwambie unaenda wapi? Mwambie unaenda wapi? Hebu mwambie unaenda wapi? Sema wewe unaenda wapi? Acha makosa, sema unaenda wapi? Mwambie unaenda wapi? Nakwambia mimi hata kanisani sitakuwa naenda. Niko busy kwenye biashara. Unaenda wapi? Mwambie karibu tu kanisani wewe. Mwambie karibu tu kwenye ibada. Yaani kwambia mimi ibada zangu itakuwa Jumapili mpaka niko busy kutafuta maisha. Unaenda wapi? Ikifika Disemba tukiwezesha pale tutakuta madeni ni mengi kuliko faida. Naona watu hawataki kunielewa. Madeni ni mengi kuliko manake Fungua kamba, lazima uende. Lazima uende. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Sema ewe madhabahu yako, hautaniwekea vikwazo, hautanijengea ukuta mbele yangu, hautaniletea vizuizi, hautaniletea vipingamizi. Leo nakuangusha. Piga makofi mengi mengi kwa Yesu. Yesu, unanielewa eh? Ehe. Naomba ukae. Sema ehe. Peperusha mkono. Sema madhabahu yako. Andika hiki. Ndio roho inayokufanya usitii sheria za Mungu, usitii maagizo, usiende kama vile Mungu anavyotaka kwenda. Yaani madhabahu ya ukoo yanakufanya uwe mpinzani. Uwe nini? Uwe mpinzani kwenye ulimwengu wa roho. Uwe mpinzani na sheria za nani? Uwe mpinzani na mambo ya nani? Uwe mpinzani na kanuni za nani? Madhabahu. Yaani tunasema tuende huko, mimi siwezi. Mara mimi. Lakini maafya wako. Lakini maafya wako wako yashi. Fanya kidogo usinisumbue mimi wewe. Baki na hivyo hivyo. Maana yake yanaleta upinzani. Kanuni ya kwanza. Maombi ya kufunga na kuomba wakati wa usiku. Ukitaka uiangushe roho ya ukoo, roho ya madhabahu ya nini? Huo unafunga na kuomba kuanzia saa 6, saa 7, saa 8, saa 9. Unaomba kupitia jina la ukoo. Jina nini? Kwa mfano nimeona huu ugonjwa unatoka upande wa kina mama. Sio sawa? Wote tunakufa aina hii. Siwezi kusema hebu ugonjwa niachie, nitafunga usiku alafu nahitaji jina la ukoo mama yangu. Kwa nini nzuri kuiambia ewe roho kuanzia leo sikutaki. Unanielewa vizuri? Huku umefunga. Umefunga usiku, umefunga maanake madhabahu haya hayajengwi mchana, yanajengwa usiku. Ndio maana kama tuna maombezi yoyote au tuna maombi yanayohusu madhabahu, nasema tufunge usiku. Sio sawa? Maana najua hili tatizo limetokana na madhabahu ya ukoo. Kama kwenye ukoo upande wa baba wafanikiwi, wana nzuri wote wameenda nini mikono, nitafunga. Wana nzuri, afu naanza kuisemesha jina kina Mwijengo, iachie hatima yangu, iachie ndoto yangu, iachie vipawa yangu, iachie neema yangu. Nafunga huku nakemea, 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 nakemea. Lazima kieleweke. Uwalimbuko, pokea fahamu kwa jina la Yesu. Unaelewa vizuri? Sikia. Unashangaa mtu nyumbani watu wana degedege au watu wana kifafa, si sawa? Washangaa wote kifafa kinakuta. Wana nzuri? Au unashangaa wote wanazaa watoto wanafariki, si sawa? Anajua tatizo iko upande wa mama au upande wa nani? Wewe madhabahu niachie. Nasema mimi niachie. Nasema mimi imetoka wapi? Imetoka wapi? Wale nzuri, unajua kabisa hii madhabahu inayonichelewesha nisifanikiwe. Upande wa kina mama wote hakuna anayefanikiwa. Yaani wewe ndio tajiri, jipigie, wewe ndio tajiri wa ukoo. Jipigie makofi, wewe ndio tajiri wa ukoo. Hebu jipigie makofi, tajiri wa ukoo, waziri wa ukoo, wewe ndio waziri. Wale nzuri, yaani ndio waziri. Ukifika pale, ukifika nyumbani, yaani watu wanakupisha kwenye kiti. Unasema nizungumze kidogo? Na watu wataki. Ndio waziri wa nini? Yaani wewe ndio umefanikiwa kwenye ukoo. Unanielewa vizuri? Lakini ukianza kuangalia kuna nguvu au pandi inakushusha wapi? Angalia hilo tatizo linatoka upande wa kina baba au upande wa kina, alafu funga usiku. Funga wapi? Funga siku 7. Sema siku 7. Namba kamili, unafunga siku 7 usiku. Alafu ukifunga usiku, ikifika saa 6 unaweka sweta lako pale, unaanza kushandalaizi. Unazipiga na madhabahu. Kwepa, pokea, kwepa, pokea. Sasa eti unavunja madhabahu ya ukoo, umejifunika kanga. Ondoka. Sema ng'oka. Ng'oka. Aya, ng'oka. Sema ng'oka. Niachie mimi, niachie, sikutaki. Unalembua. Adui akiwa Jina la Yesu leo. Pokea usiriasi kwa jina la Yesu. Leo ipokea nguvu ya kuvunja hiyo madhabahu. Pokea neema ya kuvunja hiyo madhabahu. Sema lazima nivunje, nivunje, nivunje. Sema nivunje, nivunje, nivunje. Sema nivunje. Toka. Shindwa kwa jina la Yesu. Shindwa. Shindwa nani? Sikia, unapoingia kwenye vita vya madhabahu ya ukoo, mwambie usicheke na shetani. Mwambie usicheke na shetani, usicheke na mtu yoyote. Kuwa serious, semeni inapofika lazima najua hii ni saa. Unaitandika hiyo madhabahu mpaka mababu anakutokea kwenye mwengo na unawapelekea ya moto, unawapelekea ya moto, unawapelekea ya moto. Hebu pokea userious kuvunja madhabahu. Sema unasema huu mwezi nitashughulikia madhabahu ya ukoo. Unamwambia ikifika saa 12 kama nyumbani maka kuomba sana, kuna watu nitawakwaza, si sawa? Niende kanisani. Unalala kanisani. Siku 7 unapungukiwa nini? Siku 7 unapungukiwa nini Rais? Siku 7 unapungukiwa nini? Uko imani mwa Bwana. Ikifika asubuhi naamka nenda kazini kwako, saa 12 unaingia. Unalala. Inafika ndi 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 ndi. Mwambie ya, imefika saa. Mwambie kama mlijengwa milimani, mlisema sisi tusifanikiwe, mimi nitakuwa limbuko wa kufanikiwa. Mimi nitakuwa mpenyo wa kufanikiwa. Ewe madhabahu achia ndoa yangu, ewe madhabahu achia watoto wangu, ewe madhabahu achia familia yangu, ewe madhabahu achia hatima yangu. Unapiga mpaka kinaeleweka. Ala, ndio maana hakuna maombi mazito yenye nguvu kama maombi ya madhabahu. Yaani ukigusa tu madhabahu inakuja mvua ya usingizi ambayo inatoka wapi? Madhabahu. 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 Yatakuhamisha ufahamu. Napokea ya, napokea ya. Umehama kwenye pombe. Napokea. Yamesha kuhamisha tayari. Halo? Kama nyumbani watu wanakufa na ugonjwa aina moja, wanakufa aina moja, usikubali uliokoka. Lazima uvunje kwa jina la Yesu. Lazima uvunje kwa jina la Yesu. Sema leo napokea nguvu ya kuiangusha madhabahu. Niseme nisiseme, aishivyo Yesu alioniita kizazi hiki na kuwekea alama ya kuvunja madhabahu, na kuwekea nguvu ya kuvunja madhabahu. Sema madhabahu vunjika. Kamata mkono nyamwambia, hey, usipoelewa utaelewa tu ukizeka. Yaani ukizeka ndio unaweza kuelewa, kumbe nilichelewa wapi? Alo? Say amen. Sikia. Ukipiga tathmini kwenye ukoo wako, hakuna mtu aliyeokoka ifanikiwa. Madhabahu ya ukoo haimpingi kila mtu. Kuna inataka yani wote tuabudu shetani, wote tuabudu waganga nini? Wote tufanye matambiko. Wewe unapokataa ndio inakuminya. Ukiangalia kwenye ukoo wako hakuna aliyefanikiwa akiwa mtakatifu katika Bwana. Lazima ujue, mwambie sitakwenda pamoja na madhabahu hii, sitaamka pamoja na madhabahu, sitaenda hospitali pamoja na madhabahu, lazima nivunje. Sema vunja, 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 sema ivunjike. Ala? Kamata mkono mwambie, wewe usipoelewa utaelewa tu kiseka. Yule pale nielewa, utakuja kunielewa tu mwanangu kikua. Sasa sio unamwangalia tu bwana, utakuja kunielewa tu siku moja. Sasa hii hapa mwanangu. Yaani hapa yani hapa wakina Juli na Judy hawanielewi kabisa. Kwani baba na shida gani? Jackie, unanielewa nimesemaje? Yuko mbali, akwambia haya katibu hayanihusu mimi. Utakuwa subiri. Halo? Peperusha mkono, say halo. Kwa hiyo unapoanza kushughulikia vita vya madhabahu, ufunge na uombe usiku saa 6, saa 7, saa 8, saa 9. Masaa mangapi? Yanataka ujitoe mwanga haya. Haya yani ni zaidi ya wale wanaojitoa mwanga kufyatua mabomu. Ujitoe nini? Hasa maneno na nguruma. Vunja. Vunja.
Mafanikio sio jambo rahisi. Ingekuwa jambo rahisi wengi tumefanikiwa. Hebu pokea nguvu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nitasimama kuomba. Sema nitasimama kufunga. Say amen. Ukiona hiyo tatizo la mume wako liko kwenye ukoo wa baba yake, funga kwa ajili yake. Yaani mwanaume uniheshimu. Ovyo kabisa. Yaani mwanaume mimi, yani ningejua tu. Umeniweza tu kwa sababu nizalisha. Yaani kama watoto hawa wangekuwa nirudi tumboni, afu mimi nirudi simple. Haiwezekani kingo. Haiwezekaniki. Usikimbie ndoa yako kwa sababu ya madhabahu ya ukoo. Mimi nakupa maarifa. Ndio maana sisi tuliokoka tunaitwa jeshi la Bwana. Muda wote tunakuwa serious. Muda wote tunajielewa tunachokifanya. Sema. Pointi ya pili. Pointi ya pili. Uulize maswali yote. Pointi ya pili. Sema ehe. Mwangalie jirani yako. Mwangalie hapo. Mwambie uwe na baba wa kiroho wa kudumu. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Una walimu wengi lakini una baba mmoja.
Amina.
Madhabahu ya kiroho mwanangu yako hivi. Unaweza kaenda na mimi unapotaka kuiangusha, inasema wewe mwame kuana amechoka saizi. Amechuja yule baba kweli? Kachoka. Unaondoka unaanza kwingine. Wana nzuri. Madhabahu ya kiroho yanataka uwe na baba wa kiroho mmoja wa kudumu. Maana baba wa kiroho inapomaanisha unapotoa fungu la kumi maisha yako yote, uwe Marekani, uwe South Africa, uwe England, Botswana, uwe Mporoto, wapi uko Kawetele, Ukinga. Sasa wewe usifike, yani kama hujafika Jumapili umetenda. Yaani Jumapili kote unayo nda. Halo? Sema unapokuwa na baba wa kiroho, neema ya baba wa kiroho itakuwa juu yako, maarifa yatakuwa juu yako, malaika atakuwa juu yako. Popote unapokwenda kwenye ulimwengu unatembea na neema ya baba, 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 baba. Unatembea na neema nani? Ya baba. Watoto sasa tunatulia, sema mimi natulia. Baba. Sema jani. Peposha mkono. Sasa kama umeokoka hauna baba akiwa. Baba akiwa si yule anayekuombea tu. Baba akiwa ni yule anayetoa fungu la kumi napokea. Kwa kama umeokoka utoe fungu la kumi, we bado hauna baba wa kiroho, una baba mdogo. Naona watu wanielewi. Sema baba mdogo, baba mkubwa, baba binamu, baba jirani. Unielewi vizuri? Njoo mwanangu. Huyu ananiita baba huyu. Njoo. Kimbia. Huyu. Hivi wakikufukuza hadi umekuja nyumbani kusema baba nataka. Eh?
Hapana.
Ah, hiyo ananitaka nani? Eh. Baba jirani. Hivyo ndio nzuri. Kwa kama utoe fungu la kumi ni baba. Panapohitajika msaada uwezo kupata kwa yule baba, maana kuna baba jirani. Kuna watu hawajanielewa. Unanielewa vizuri? Unapotoa fungu la kumi, hapo ndipo baba yako yupo. Palipo na sadaka yako ndipo pana password ya maisha yako. Ndipo pana password ya wewe kufunguliwa. Ndipo pana upako wa kuinuka. Sema Yesu nisaidie. Vijana wale wakamwambia, mimi siwezi kutoa mimi. Fungu la kumi siwezi. Tukutane. Vijana tukutane. Tukifika miaka 60 huko tutapiga hesabu. Na watu wamenuna. Tutapiga nini? Tutapiga hesabu tu. Tutapiga hesabu. Tutapiga nini? Kwa Bwana hebu tupige hesabu. Una miaka mingapi? Mingapi? Semaga. Ndio tupige hesabu ya mafanikio. Huyo Hujapata, njoo tupige hesabu. Kama hutoi fungu la kumi basi hauna baba nini? Pointi ya tatu ya mwisho, peperusha mkono wako juu. Alafu tikisa sasa. Hii inahitaji ujasiri. Sema ujasiri. Sema tena. Mwambie jirani usilale. Mwambie tena. Mwambie kwa kiuga chako, mwambie usilale. Kwa kiuga chako mwambie. Kwa kiuga chako ya juu. Say amen. Pointi ya tatu, pointi ya nini? Sadaka ya kuvunja madhabahu. Sema sadaka ya kuvunja madhabahu. Mwangalie tena sadaka ya kuvunja madhabahu. Sadaka ya kuvunja madhabahu sio lele mama. Inataka ujasiri, maana yake ina vita, ina vita, ina vita, ina vita, ina vita. Jishike tama kama hivyo, jisikize vizuri. Peperusha mkono wako juu. Mwambie tena, mwambie sadaka ya kuvunja madhabahu. Sasa nisikilize. Ni sadaka ya kuvunja madhabahu. Sema sadaka ya kuvunja madhabahu. Ni sadaka unaoleta nyumbani mwa Bwana, inasimama madhabahuni. Sio pesa, sio hela, sio dhahabu. Fanya vizuri. Ukitaka, ukiona umefunga usiku, una baba kiroho, lakini unaishi hii nguvu, hii nini? Hii madhabahu haikujengwa tu na mganga kienyeji, ilijengwa pamoja na sadaka za maalum, si sawa? Sadaka za thamani. Watu walinunua ng'ombe huko wakafanya hivi, na wewe unanunua kitu. Unanunua nini? Kama ni spika likubwa unanunua, kama ni masipika sita unanunua, unaleta nyumbani mwa Bwana. Sasa watu wengi navunja madhabahu, ameweka 10,000 kwenye bahasha. Vunja baba. Baba vunja. Mimi najua tu Mungu amekuongoza wewe, sikuwa sina mafuta amekutumia. Mbona chomoa 10,000 kwenye bahasha pale? Naweka mafuta. Mafuta kiisha na sadaka imeisha. Yaani watu wani yaani 10,000 kiisha mafuta kilewe. Sadaka ya kuvunja madhabahu, ya kuvunja nini? Unanunua kitu, unaketa nyumbani mwa nani? Mwambie tena, sema unanunua kitu. Kinasimama madhabahuni. Kinasimama wapi? Ndio navunja. Mwambie umewahi? Ukipata hela, mimi siwezi kuvunja, nina malengo. Sasa tuendelee na malengo. Baada ya malengo nakuwa mlenga mwenyewe. Nafika mimi nakuwa mlenga. Nina malengo na lengo mwenyewe. Unapotaka kuvunja madhabahu, kuvunja nini? Ukienda mahali popote si kudanganya mtu, eti utoe hela. Niko pale. Niko na kusubiri. Lazima ununue kitu kiwepo nyumbani mwa nani? Nyumbani mwa nani? Sasa watu wengi leo wanarahisisha. Wanarahisisha. Anaweka tu kwenye bahasha. Da. Nimeota usiku baba, navunja madhabahu. Nimeweka 20,000, sasa mimi nikubishie. Wewe. Hivi mwanangu mimi ninavyokupenda wewe, nikubishie wa nini? Sio umeota? Nakwambia Mungu nakushukuru sana. Toka Tukuyu sikuwa sina mafuta ya kurudia Mungu. Umemgusa mtoto wako. Ameweka 20,000 ndani. Yaani unapogeuka tu wewe Musa chukua kidumu kanunue mafuta. Lazima. Sema unapovunja madhabahu, unapovunja nini? Sikiliza, usiende miezi mingi bila kujenga madhabahu. Na kujenga madhabahu kanuni ni ile, usilete fedha, nunua kitu. Yaani madhabahuni kuna kuwa na kitu viwili, kuna ya kuvunja na ya ku. Sasa umevunja wewe, kujenga nini? Maana yake unajenga wewe na watoto wako. Ulipokwama wewe, watoto wako watakwama. Ulipoteseka wewe, watoto wako watateseka. Ulipoumizwa wewe, watoto wako wataumizwa. Hebu pokea maarifa kwa jina la Yesu. Sema Yesu nisaidie. Hata kama una huduma ndani, usipovunja madhabahu na kujenga nini? Niko hapo, mimi nakusubiri. Mwambie jirani, mwambie hata kama wewe ni mzuri kama malaika, lakini usipovunja madhabahu ya nyumbani kwenu, ngo. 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 Yaani kila mmoja Jamani, ameniahidi ameniacha tena. Mwe. Sasa hizi mimi nikwambie sitaki wa mjini, nataka wa kijijini. Nenda kamsalimia bibi, unamkuta wa kijijini anakuacha. Alafu baadaye unaainisha kwambia sasa mimi sitaki vijana wote, namtaka mtu ambaye amekuwa mgane, amefiwa na mke wake. Moja na mtu akwambia wewe baba. Akwambia kwa mimi nataka tu yani. Unajua vijana ni wasumbufu, namtaka mzee anirehe. Mimi ni kama mtoto wako. Umeshindwa wewe, acha uongo. Unakuja wewe wapi? Wana mzuri. Lazima. Ukifuata hizo kanuni tatu, kanuni sikia. Andika maandiko haraka. Andika maandiko. Isaka alijenga madhabahu. Mwanzo 26:25. Yakobo alijenga madhabahu. Mwanzo 33:20. Musa alijenga madhabahu Kutoka 17:15. Joshua alijenga madhabahu 8:30. Umeandika? Alafu andika haraka wewe imla, wewe imla sio ndio imla ile sasa. Isaka Mwanzo 26:25. Umeandika? Isaka Mwanzo 26:25 umeandika? Isaka umeandika? Yakobo umeandika? Yakobo wai umeandika? Yakobo umeandika? 3 3 33 yani. Yani tatu ziwe tatu. Tatu ziwe mbili. 33 umeandika? 33 umeandika? Haya. 20 20 umeandika? Tumeandika? Musa alijenga madhabahu Kutoka 25, Kutoka 17, sio 25, Kutoka 17. Kutoka 17 15. Umeandika? Umeandika? Mambo ya Walawi. Joshua alijenga madhabahu. Alijenga nini? Alijenga nini? 22:34. Joshua 22:34. Umeandika? Ibrahim alijenga madhabahu. Ibrahim alijenga madhabahu. Mwanzo 12:7 na 8. Mwambie jirani yako, mwambie ni vyema ukivunja jenga. Sema ukivunja jenga. Sema na tena, sema ukivunja jenga. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Sasa mtu akamwambia, yani mimi eti nipambane eti jamani, nipambane eti mimi nipambane nipate 800,000 milioni 1 ninunue madhabahu. Jamani, sio ni mtaji wote. Nenda kafanya biashara, nenda. Nenda. Chukua milioni 1 na madhabahu yako kafanya biashara. Nenda. Mimi niko na elimu hapo. Utanikuta pale. Basi imekuwa hela. Uliza swali.